Msaada na wokovu kwa njia nyingine. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 7, unakutana na habari ya Eliya Mtishbi. Eliya ambaye aliomba mvua isinyeshe kwenye nchi, na kweli hilo ombi likatokea, lakini madhara hata yeye pia yalimpata. Lakini Mungu alitengeneza namna tofauti tofauti za kumtunza mtumishi wake Eliya. Mara kwanza alimtuma kwa mwanamke mmoja mjane wa Sarepta. Ukisoma Wafalme wa Kwanza 17 na ule mstari wa 8, anasema neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko, tazama nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Mungu alimwagiza mwanamke mjane amlishe, mji ambao Sarepta uko nje na Israeli, ambao ulitengwa ni kama mji wa wapagani. Mungu alimwagiza Eliya akalishwe na huyo mwanamke mjane wa Sarepta. Kwa hiyo ni wakati ambao Mungu alitengeneza njia ya kumtunza mtumishi wake, njia ambayo hata Eliya hakujua, hakutegemea kwamba anaweza akatunzwa kwa namna hiyo. Kwa ni mazingira ambayo Eliya Mungu aliyatengeneza ili aweze kutunzwa kwa njia hiyo. Kwa hiyo katika hayo mazingira, sitaki nizungumze sana hayo, mimi nataka nizungumze kwa habari ya kijito cha Kerithi ambacho Mungu alikitumia hicho kijito kumtunza Eliya. Na hicho kijito kuna wakati kikakoma, kuna wakati hicho kijito kikakoma kutoa maji, kikakauka kabisa. Nimezungumza pia alimtunza kupitia mwanamke mjane, lakini kwenye kijito cha Kerithi Mungu alimtunza Eliya pia kwa njia nyingine ambayo hata yeye hakufikiri. Kwa Mungu anaweza akatumia mazingira ambayo hata wewe huwezi kufikiri tena. Katika kijito cha Kerithi Mungu alianza kutumia kunguru. Kunguru ambao tumezoea ni wachafu, wanakula mizoga. Mungu alitumia kiumbe kunguru kuweza kumlisha Eliya. Kwa ndege ambao kiasili ni wachafu, wanakula mizoga, Mungu alibadilisha tabia zao kwa muda ili wawe wabebaji wa baraka na chakula cha Eliya. Kwa Mungu anaweza akatumia kitu kisichowezekana au kitu usichokitarajia kukuletea unachokitaka. Kwa hiyo Mungu kusudi lake huwa alizuilii na kitu kingine chochote. Hata wale waliokusudia kukuumiza, Mungu anaweza kuwabadilisha wawe vyombo vya msaada wako. Wale waliokusudia kukuumiza, Mungu anaweza akawatumia wawe chombo cha msaada kwako. Kunguru manake ni adui, lakini Mungu alitumia kunguru kuwa chombo cha kubeba. Mungu aliwabadilisha kunguru asili yao na tabia yao kwa muda, ulikuwa ni msaada na wokovu kwa njia nyingine. Baada ya kisiwa cha Kerithi kukauka, mambo yako yanapoisha, kazi zinapoisha, fedha zinapoisha, Mungu anaandaa mfumo mwingine kwa ajili ya kukutunza. Watu wanaweza wakapotea, lakini Mungu bado anatengeneza mpango kwa ajili ya maisha yako. Mto unaweza ukakauka, lakini Mungu aliyefanya mto hawezi kukauka. Chanzo cha Mungu chaweza kukauka, lakini sio Mungu sababu ya chanzo. Mto unaweza ukakauka, lakini Mungu wa mto hawezi kukauka, hawezi kuisha. Kijito cha Kerithi kilipoisha, Mungu alitumia kunguru aweze kumtunza Eliya. Eliya angeenda mahali kwingine, kunguru asingemuona. Kwa hiyo Eliya pia alifuata utii. Mungu alipomwambia nenda kwenye kijito cha Kerithi, huko nimeagiza kunguru watakuwa na kulisha. Kwa hiyo Mungu aliweka maelekezo kwa kunguru wawe wanamlisha Eliya kwenye kijito cha Kerithi. Kwa Eliya asingefuata maelekezo ya kwenda kwenye kijito cha Kerithi, manake kunguru asingepeleka chakula. Kuna wakati hatuoni vitu ambavyo Mungu amevikusudia kwetu, alikotuelekeza tuende, hatuendi. Baraka Na chakula cha Eliya kilikuwa kwenye kijito cha Kerithi. Kwa hiyo angeondoka kwenye kijito cha Kerithi, kunguru wasingemuona Eliya. Kwa hiyo Eliya angekuwa analia kwamba Mungu, sioni chakula, lakini kumbe kunguru anapeleka matokeo. Kwa kuna wakati Mungu anaelekeza baraka zetu mahali fulani na sisi tuko mahali fulani. Ndio maana kuna wakati anasema nitakubariki mjini, kuna wengine atawabariki mashambani. Can you imagine, unaenda mjini lakini baraka zako ziko mashambani. Eliya alifuata maelekezo na kunguru zikamletea baraka. Biblia inasema hivi, nitaamuru baraka ikujilie. Mungu anaamuru baraka ikujilie mahali ambapo amekupa maelekezo uweze kustay. Mungu akubariki sana. Mungu anafanya msaada na wokovu kwa njia nyingine.